Semaji, tueleze kwa uchache safari ya rais wa Yanga kule nje ya nchi.
Tegemea swali la kwanza hilo shehe.
Ah, hilo lazima nimalize hili.
Kumbe ulikuwa na hamnalo semaji?
Ni swali ambalo linatakiwa liwe mjadala wa kitaifa.
Hilo litakuja kurudia.
Rais wetu amealikwa na wenyewe amekwenda kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza amekwenda kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kofia ya pili amekwenda kama rais wa klabu ya Young Africans, sababu hauwezi kuwa mwenyekiti wa vilabu kama sio rais wa klabu, kiongozi wa klabu unaotokea. Amepata mwaliko kupitia mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Ulaya, yaani mtu anayewasimamia Madrid, anayewasimamia Bayern Munich, Man City, Arsenal, Liverpool. Huyo mtu huyo ndio kaja kumwalika Engineer Hersi Said, ambaye ndiyo rais wa PSG, ambaye ndiyo bosi wa PSG, ndio amemwalika rais wa Young Africans.
Ambaye nawasimamia.
Lengo kubwa ni kuhakikisha barani Ulaya ambako tunaamini wamepiga hatua nyingi kimpira kuliko barani Afrika, ni kuanza kwenda kuchota sasa hatua zao kuhakikisha na sisi mpira wa Afrika unasogea. Jana hamkufuatilia tu ile kongamano la siku mbili, leo pia linaendelea. Katika watu ambao walikuwa wanazungumza, pakawa pia pana tuzo zinazotolewa, palikuwa pamekatwa sehemu mbalimbali. Kuna watu walikuwa wanazungumza kuhusu football, wanazungumza kuhusu namna gani mabadiliko ya kimbinu na kimfumo barani Ulaya yamefika na yanakuwa na athari aidha chanya au hasi kwa wachezaji. Hiyo ni somo ambalo lilifundishwa jana. Yes, kina Southgate wewe ulifuatilia kumbe. Kuna mambo pale ya kimasoko, kuna mambo kwa mfano timu kama Tottenham Hotspur jana ilichukua tuzo ya timu iliyokuwa na mahusiano mazuri, yani engagement nzuri kati yake na mashabiki. Nikamuuliza engineer, kwa nini Spurs wamepewa tuzo wakati tunaamini sisi Liverpool pengine na mashabiki wengi ambao wanaisupport timu? Kwa nini tuzo hii haijakwenda Bayern Munich, haijakwenda popote, imekuja Spurs? Akaniambia ni kwa sababu ya matukio ambayo Spurs wameandaa kwenye uwanja wao ule. Yako mashindano pale ya magari ambayo watu wanashiriki, yako matukio mbalimbali ambayo sasa yanasababisha watu, huenda mbungi inapigwa pale ndani, watu wamejaa uwanjani, nje kuna michezo mingine inaendelea. Kwa hiyo wana activation nyingi. Tukapata somo na sisi pia tukija kumaliza uwanja wetu wa Young Africans tutengeneze mahusiano tofauti tofauti na mashabiki wetu. Liverpool pia wamechukua tuzo. Kuna timu inaitwa Sparta Prague nafikiri yenyewe pia imechukua tuzo ya kibinadamu, yani kusaidia. Hivi Yanga anafanya charity, unaona hivi ingekuwa tuzo zinatolewa kwa Afrika, sisi tulikuwa hatuna mpinzani, tulikuwa tushachukua yes humanitarian, tungechukua humanitarian award, wamechukua walipata. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mpira wa Afrika unajifunza kupitia mpira wa Ulaya, na kwa Afrika sasa ambaye amekwenda kuchukua hayo maono kuyaleta nyumbani ni Engineer Hersi Said. Kwa hiyo nataka akirudi, nyewe waandishi mumfuate, mumuulize unaanza lini kufundisha masomo mapya, sababu anaweza akaibu hapa, kuna waganga.